Sekta ya elimu kama zilivyo nyinginezo duniani kote imeathiriwa mno na janga la korona. Shule nyingi zilifungwa muda mfupi tu baada ya kutangazwa korona kuwa janga la dunia na kuwalazimu wanafunzi wa ngazi zote kubaki majumbani. Tuungane na Faraja Sendegeya katika makala ya Ufunguo.
Darasa limegeukia mtandaoni, kila mmoja akiangalia fursa ya namna internet inavyoweza kuwa mbadala wa darasa la mwalimu na mwanafunzi. Tanzania, kwa kuona umuhimu wa mwanafunzi kuendelea na masomo wakati huu ambapo serikali inaangalia utaratibu mpya wa mihula baada ya kuvurugwa na uvamizi wa kirusi korona, imezindua rasmi mpango wa vipindi vya kitaaluma kwa njia ya runinga.
Of organism. Close, say, close is the irreversible
Taasisi ya Elimu Tanzania imezindua vipindi vinavyowalenga wanafunzi wa darasa la awali hadi kidato cha sita kwa masomo yote.
or permanent.
Urushwaji vipindi hivi hauna maana ya kuwa mbadala wa masomo ya darasani mara baada ya shule hizi kufunguliwa baada ya janga hili kuwa limekwisha. Kwa hiyo tunawasihi walimu wataendelea na mitaala yao na asari kama ambavyo inaelekezwa kulingana na taratibu zetu za kila siku. Sio kwamba wataruka mambo ambayo yatakuwa yamerushwa katika vipindi hivi. Vipindi hivi lengo lake ni kuwafanya wanafunzi walioko nyumbani waendelee kurudia na kupata masomo mapya kadri ambavyo itakuwa inalingana na shule zao. Sasa nafurahi kufahamisha umma kuwa siku ya leo tarehe 20 ya Aprili mwaka 2020 tunazindua rasmi urushaji wa vipindi hivi kupitia vituo vya televisheni vya Azam pamoja na Channel 10. Lakini pamoja na hayo kuna vipindi vya radio ambavyo jumla ya radio 34 za kijamii zilizo katika maeneo mbalimbali ya nchini yameridhia, yamekubaliana nasi kwamba watasha vipindi vya redio.
For x-axis, slope always slope. For x-axis, always slope equal to what?
Darasa Hub kinachoandaliwa na Azam Media kwa kushirikiana na Elimu Solution ni miongoni mwa vipindi vilivyozinduliwa pia.
Another way, slope equal to 0.
Hapa walengwa ni wanafunzi wa madarasa ya mitihani ya kitaifa kwa maana ya kidato cha 4 na kidato cha 6, na kinachofanyika hapa ni marudio ili kukazia maarifa aliyoyapata mwanafunzi kabla ya shule kufungwa kutokana na tishio la korona.
For x-axis, slope equal to 0. Here, from floor, right, floor.
Huko California nchini Marekani, tangazo la kufungwa shule linakadiriwa kudumu hadi mwezi wa 8 mwaka huu kutokana na tishio la virusi vya korona.
So these are Chromebooks.
Kompyuta mpakato sasa zinasambazwa kwa wanafunzi wa hali ya chini kiuchumi ili ziwasaidie kuendelea na masomo kwa njia ya mtandao. Kenie Molina mwenye umri wa miaka 19 yumo katika kundi hilo la wanufaika wa kompyuta hizo.
I will do my online classes. I'll do my meetings.
Nitafanya masomo yangu mtandaoni, nitafanya mitihani yangu, nitafanya mikutano na pia majaribio yote.
We do quizzes, if anything.
Tunafanya mambo mengi mtandaoni.
We do a lot of like social media, like investigation.
Probably almost like 98%. Okay, so these are Chromebooks which we're distributing to our kids in our community.
Hivi ni kama vitabu vya kielektroniki ambavyo tunavisambaza kwa watoto wetu katika jamii zetu.
And so every child, again, we have about 500.
Tunavyo 500 na tumeshasambaza 400 ili kuhakikisha watoto wetu wanapata maarifa na kukamilisha masomo yao mtandaoni.
We've distributed about 400 of these Chromebooks just to make sure that kids have access to complete their online work on Schoology. So it's, again, it's our way of trying to bridge that.
Norway inadai kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Jumatatu hii imeanza kufungua shule zake taratibu, ikianzia shule za awali baada ya kufungwa kwa mwezi mmoja sasa. Mamlaka zinasema ilikuwa rahisi kufikia hatua hii kwa kuwa watoto hawakuathirika sana na virusi vya korona, japo baadhi ya wazazi bado wamekuwa na mashaka na hatua hii, wakidhani pengine imekuwa ni mapema kuifikia. Wuhan, jimbo la Hubei ambako ndiko chimbuko la virusi vya korona, inafanyika kazi ya kutakasa majengo na samani za shule kama sehemu ya maandalizi ya kufungua shule Mei 6 mwaka huu, lakini walengwa wakiwa na wanafunzi wa mwaka wa mwisho wa shule za sekondari. Katika maeneo mengine nchini China, shule zimekuwa zikifunguliwa taratibu katika wiki chache zilizopita. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.